Mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Habari ya jioni. Kwanza naomba na mimi nichukue fursa hii niungane na nyinyi katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na tukaweza kukutana hapa kwa shughuli yetu. La pili ni washukuru viongozi wetu kwa maandalizi ya mkutano huu, lakini kwa namna ya kipekee kabisa, naomba niwashukuru nyote kwa mahudhurio. Wanaambia na hili sitochoka kulirudia kwamba haya mahudhurio yenu kwa kweli ndiyo yanayowatia watu homa. Haya ndiyo yanayowafanya wakalala na viatu miguuni. Haya ndiyo yanayowafanya wengine wakalala na kata mkononi wakashindwa kujitia maji, kwa sababu watu hawa wenzetu wao kazi yao ni maigizo, na kazi yao viongozi wao wengi, uchumi wao, biashara yao ni kuwaambia uongo viongozi wao kwamba bwana, magharibi yote ni ya kwetu. Lakini kikubwa zaidi, wao kazi yao kubwa, juhudi yao kubwa ni kutukatisha tamaa ili tusidai haki, ili tusiendelee na safari hii. Ndio maana nikawaambia hebu tuirudie hii kwamba safari inaendelea, kwa sababu hii ndio kazi wanaoifanya. Sasa mahudhurio kama haya, maana yake hapa leo nyote ni mashahidi, hakuna mtu wa kikosi aliyelazimishwa akavishwa gwanda la CCM akaja mkutanoni, au yupo jamani? Hakuna bodaboda aliyetiliwa mafuta akaja mkutanoni, au yupo? Hakuna mwalimu maskini ya Mungu aliyelazimishwa yeye na wanafunzi wake waje mkutanoni, au wapo? Waswahili wengine husema neno mimi silipendi sana, lakini husema kazi yao ni kujitekenya wakacheka wenyewe. Hebu imagine mtu kakaa yuko busy anajitekenya alafu anacheka mwenyewe, yuko sawa sawa huyo? Sasa leo wakiyaona haya, kwa kweli kuna watu wamo ndani ya chandarua saa hizi, oh matele bwana. Kwa hivyo mimi naomba niwashukuru sana kwa hilo. Ndugu zangu wasemaji waliotangulia wamezungumza jambo la muhimu sana, na naomba tulisikilize na tulichukue kwa umuhimu wake. Tulisikilize na tulichukue kwa umuhimu wake, kwamba mwaka huu 2025 ni mwaka wa uchaguzi, au sio? Lakini ndugu zangu, uchaguzi wa mwaka huu ni tofauti na chaguzi zote zilizowahi kupita. Ni tofauti bwana. Ehe, tutakuja huko. Ndio maana kutokana na utofauti huo, ndio maana tukasema huu ni mwaka wa kufanya nini? Wa kuinusuru Zanzibar. Huu ni mwaka wa kufanya nini? Wa kuinusuru Zanzibar. 2025. Ukikaa kichwani mwako usiseme ni mwaka wa uchaguzi. Sema ni mwaka wa kufanya nini? Hawajasikia wengine.
Ni mwaka wa nini 2025? Mwaka wa kuinusuru Zanzibar. Aliuliza hapa, kwa nini? Jamani, macho simboni. Lakini mwenye macho anaona kwa nini ni mwaka wa kuinusuru Zanzibar. Kwa sababu macho ya kweli ni tafakuri. Ndio maana Mwenyezi Mungu hata kwenye Qurani katuambia, kila alipotuambia jambo katuambia, jamani, katika hili kuna mazingatio kwa mwenye kuzingatia. Jamani, katika hili kuna mafunzo kwa mwenye kuzingatia. Haya Mwenyezi Mungu kayarudia, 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 kwa sababu macho ya binadamu ya kweli ni mazingatio. Sasa sisi la kwanza, naomba ndugu zangu, na haya tunakumbushana kwa sababu tunayajua. Tumepita chaguzi nyingi, tumepita chaguzi nyingi, lakini uchaguzi wa 2020 Waswahili wanasema ulitia maji maziwani. Ulifanya nini? Ulitia maji maziwani. Unajua kutia maji maziwani? Ni ile mvua ikinyesha kubwa mpaka maziwa nayo yakajaa. Maana mvua ikiwa ndogo maziwa hayajai, au si kweli? Sasa Waswahili ukisikia akakwambia mvua ya mara hii imetia maji maziwani, maana yake imenyesha, ikanyesha, ikanyesha kweli kweli. Sasa na wao na sisi ni mashahidi. Uchaguzi wa 2020 watu 21 waliuliwa, tukaachiwa vizuka 39, vizuka 14, yatima 39. Tukaachiwa watu ambao walipata ulemavu wa kudumu 18, na watu waliotibiwa muda mrefu watu 47, na waliojeruhiwa, walioumizwa, waliohujumiwa, waliovunjiwa majumba zaidi ya watu 2000. Yote wanatafuta nini? Yote wanatafuta madaraka. Nyote mnakumbuka Mzee Ameri Sudi kenda kachukuliwa ndani mwake, mzee wa miaka 80 kachukuliwa mwake, kenda kateswa na watoto wadogo mpaka kauliwa. 2020 walikodi watu kutoka mpaka Burundi kuja kuwahujumu watu. Aliosimamia yale Mwenyezi Mungu akasema yashatosha aliyoyafanya. Yashatosha aliyoyafanya. Mungu mwenyewe anajua. Lakini katuachia mwenzake hapa Unguja. Au jamani, si kweli? Maana wakati ule huyu bwana alikuwa waziri wa ulinzi, si ndio? Katuachia. Baada ya yote yale, kwa uungwana wetu wa Zanzibari, uungwana wa viongozi wetu wakiongozwa na mzee wetu Maalim, tukasema basi labda huyu bwana Mwenyezi Mungu alivompa, ukimwangalia bashasha yake, ukimwangalia sharafu yake, unasema Mungu alhamdulillah, labda katuletea baada ya dhiki faraji. Kumbe bwana Maalim na utu uzima wote ule aliokuwa nao akasema nakubali kujishusha. Au si kweli jamani?
Mimi nilifanya kazi na baba, sasa niko tayari kuwa chini ya mwana. Jamani, kweli si kweli? Mtazameni Maalim alivyokuwa, kweli wakuwa chini yake. Tunaingia kwenye GNU, ana maafa yote haya ya wenzake, ya ndugu zake, ya viongozi wenzake. Akaingia akasema mambo matatu tu tuyarekebishe, tujenge imani kwa watu, twende mbele. Jamani, si kweli? Mimi ndio kumbukumbu zangu zinavyoniambia hivi. Tukaenda na mambo kwamba tutaingia serikali ya umoja wa kitaifa, lakini haya tuyarekebishe, yaliyotokea 2020 yasije kutokea tena. Na si makubwa. La kwanza, tuunde tume ya kuchunguza haya yaliyotokea, tujue walioumizwa wangapi, waliohusika nani, na ichukuliwe hatua. Hilo ndio la kwanza. Jamani, hilo gumu. Kama kweli ni una kiongozi, kama kweli una binadamu, jamani, hilo ni jambo gumu. 61, mwaka 61 nchi hii yalitokea machafuko, watu 68 wakauliwa na serikali ya kikoloni wakati huo, na ikaunda tume ikachunguza, na waliohusika wengi wakachukuliwa hatua. Ripoti iko hadharani, imeeleza. Leo mwaka 2025, 2020, una kiongozi unasema ni binadamu, ni mwenye nchi, anaongoza ndugu zake, anaongoza wananchi wenzake, anashindwaje na hilo kama ni binadamu? Kama ni kiongozi, linamshindaje hilo? Ndio nawaambia Mwenyezi Mungu anafanya kwa sababu. Abu Jehli alitabiriwa moto miaka 10 kabla hajafa, na wallahi hakuslimu. Kwa sababu gani? Ahadi ya Mwenyezi Mungu, inna wa'da Allahu haq. Lazima aliloliweka Mwenyezi Mungu litasimama, kwamba kashasema Mwenyezi Mungu hamuongoi dhalim, au si ndio anavyosema Mwenyezi Mungu? Sijasema mimi, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba hamuongoi dhalim. Sasa jamani, hilo litufunze, hilo litufunue macho, hilo tutafakari, maana hili si kubwa. Wewe kama kiongozi umeahidiana na wenzako, linakushindaje jambo hili? Eti jamani, Mwenyezi Mungu ataka kutuonesha huyu ni uko hivi. Tumefahamiana jamani? Ehe. La pili tukasema, mzee wetu alisema wakati ule, la pili turekebishe sheria za uchaguzi, tufanye uchaguzi wa huru na wa haki. Ndio la pili. Ndio jambo la pili, kwamba turekebishe uchaguzi. Tukirekebisha uchaguzi, tutawarudishia ufalme wananchi, wataamua. Wewe una mamlaka, wewe ndio unayeongoza, unataka turudie tena kule uchaguzi? Tume ya uchaguzi kwa mbinde, na tunaona ilivyo leo.
Hakutaka kurekebisha tume ya uchaguzi, hakutaka kurekebisha uchaguzi, hakutaka kurekebisha, na mwisho akaona maneno ya kule kwetu, akaona ukili mtupu hautoshi, akautia na nyiza. Akafanyaje? Ili upendeze zaidi. Watoto wa mjini wasiojua nyiza wafahamisheni. Sijui mjomba Bimani kama anajua nyiza. Akaenda akamchagua yule alioharibu uchaguzi 2020, akasema huyu ndio atakwenda kuongoza tena tume ya uchaguzi. Jamani, panataka moyo uwe kiongozi. Umeahidiana na wenzako, umeahidi kurekebisha, umeahidi kutengeneza palipoharibika. Watu wote hawa waliokufa, panataka moyo kwamba urudi ufanye jambo kama hilo, lakini ndio lililofanyika na tunayaona. La tatu, kwamba watu, hebu kila mwananchi apatiwe haki yake, apewe zana ID. Leo tuna watu 21,000 tumewapeleka, hawa hawapewi zana ID. Wao wenyewe wamesema hadharani kwenye mikutano, kwenye vikao kwamba kuna watu 46,000 wana vitambulisho vyao hawajaenda kuvichukua. Tukawaambia hawa sio hawajaenda kuchukua, hawapewi wakenda. Lakini jamani, kama hayo hayatoshi, leo nchi hii maafa ilionayo, leo nchi hii hali ilionayo, unakwenda kuchukua watu 68,000 wasiokuwa Wazanzibari, unakuja kuwapa zana ID ili ushinde uchaguzi. 68,000. Lakini Mwenyezi Mungu Bwana ndio nasema, na tutaona mengi. Kule Pemba walikuwa wanawatafuta, wakakaribia kupigana wenyewe. Sasa wako wapi? Mbona hatuwaoni? Kuna mmoja alikuja tukazungumza, akaniambia, bwana, ili hawa wapewe vitambulisho inabidi mkubali uchaguzi wa siku mbili. Nikamwambia, sikiliza, ukitaka kuzungumza na mtu, kanuni yake ya kuzungumza na mtu, ya kwanza umheshimu, ya kwanza umheshimu, ya pili ujiheshimu, ya tatu uwe mkweli. Sasa wewe utakuja unihamishe kwa lipi? Kwani kufanya haya tuliokubaliana ulikuwa unalipia shilingi ngapi? Si bure. Yamekushinda, inakuwaje yamekushinda miaka 4 hujafanyi kwa miezi 4? Nikamwambia sikilizeni, ndio maana mtatia, ina maana mtatia watu barabarani. Nikamwambia mara haingii mtu barabarani, ataingia Mungu na mtamuona. Ndio alikuwa majibu yangu, kwa sababu huu ni ujinga wa mwisho. Huu ni kuonesha kwamba wewe huna utu. Sasa cha kuchekesha, nirudi hapa hapa, cha kuchekesha kwamba haya jamani, mimi niambie, haya mambo haya ya kurekebisha ambao ulikubaliana na wenzako, hata moja limekushinda, na sio limekushinda, umeongeza na mengine kwa kiburi, kwa kero. Kule Pemba wote walikwenda kufungua ofisi ya usajili ya wilaya kwenye ofisi ya CCM mchana kweupe, muda wa wiki mbili. Hawafanyi jamani, msifikiri wanafanya kwa kiburi. Kuna mambo akifanya Mungu tu huwa anataka kuwavua nguo kwamba siwo.
Tumefahamiana jamani? Maana kama unataka kusajili hao watu wako, hivi kweli lazima ukafungue ofisi ya serikali ndani ya ofisi ya CCM? Jamani, silana ni kitu gani hiyo? Maana ndio kweli kuonesha nini manake? Kwamba unaweza kwa kawaida jamani, ukiiba kwa sababu hakuna pa kukamata, wewe ni mwizi tu. Wewe ni mwizi. Huwezi kusema kwamba lakini nilipoiba palikuwa hapana mtu wa kunikamata. Hiyo inaonyesha kwamba wewe ni mwizi. Asokuwa mwizi hata kama kabaki peke yake na kipo cha kukiba haibi, au vipi jamani? Sasa wewe unafanya kibri kwa sababu hakuna wa kukuuliza kwamba una madaraka. Wewe ni mwizi, wewe ni ghilba, wewe ni dhalimu. Kwa hivyo la kwanza ndugu zangu nalosema, la kwanza nalosema kwamba Mwenyezi Mungu kwa dhulma zote hizi walizofanya kasema, jamani, nitawaonesha watu hawa hamuwajui nyinyi. Walikuwa wakijificha nyuma ya kanzu na makoti, lakini mimi nitawaonesha. Sasa kayafanya yote haya Mwenyezi Mungu kutuonesha. Au tunataka ushahidi gani jamani? Watu waambie kwamba hawa si watu. Mnataka, maana hayo ni madogo kuyafanya. Upande wa pili anakuambia tunaleta maendeleo. Upande wa pili anakuambiaje? Kasema Bwana Sanani hapa, maendeleo ndio yapi? Hizi njia, maana haziingii kwenye daraja ya barabara, hazimu, ni njia. Mambo tunasema tu, lakini kila kimoja wataalamu wanajua. Sasa anasema hilo, tumejenga ghorofa, ndio maendeleo hayo. Sijui tumefanya kitu gani. Lakini mimi niwaulize jamani, jambo rahisi sana, jambo rahisi. Ukenda kwenye soko, si limejengwa? Nafuu yenu mliopata nyinyi wananchi, mmepata nafuu gani? Niwaulize, mmepata nafuu gani? Mmepata nafuu ya kodi? Vitu vimepungua? Mimi ninavyojua wanaofanya biashara pale wanatozwa zaidi kuliko walivyokuwa wakitozwa zamani. Kweli si kweli? Sasa tija yako nini? Lakini soko limejengwa, fedha serikali imekopa, inataka kulipa, kenda kapewa mtu, sahibu wa mtu, yeye ndo anayefanya biashara, ndio anayetengeneza faida. Wewe maskini ya Mungu unachuunwa mgongo. Huo ni mfano mmoja tu. Lakini tunachosema kwamba mmeona wapi nyinyi? Na hili watu waambie, mmeona wapi? Mmeona wapi nchi ikawa inaendesha shughuli zake, theluthi mbili ya mapato yake ya fedha zake za kuendeshea kazi inakopa? Ndio ilivyo serikali yetu. Bajeti iliyopita, maana si mambo ya siri ndugu zangu, bajeti iliyopita serikali ilipanga kutumia trilioni 5 na bilioni 100. Lakini serikali yenyewe uwezo wake wa kukusanya mapato yake ya ndani ni trilioni 1.5. 3.5 unakwenda kukopa. Jamani, naamini na tunakokwenda Ndio hivyo hivyo au zaidi ya hivyo. Suala letu sisi ndugu zangu, suala letu ni kwamba mbona kuna vijinchi vidogo vidogo. Mauritius hapa ni watu ina ukubwa wa kilomita za mraba 2000. Zanzibar ina ukubwa wa kilomita za mraba 2600. Mauritius ina watu 1,400,000. Zanzibar ina watu 1,900,000 takriban. Wale wenzetu mwaka huu huu tunaomaliza bajeti yao ni trilioni 14, trilioni 11.6 wamekusanya wenyewe mapato yao ya ndani. Kijinchi kidogo, sisi tumekusanya ngapi? Trilioni 1.5. Maana yake nini? Wanatupita mara 10 kwa kukusanya mapato. Wao wamekwenda kukopa trilioni 1.4 kuongezea 10% ya bajeti yao ndio wamekopa. Sisi 65% ya bajeti yetu ndio tunakwenda kukopa. Wapi na wapi? Sasa tuwaulize wale Mauritius, wao wana mtume gani walioteremshiwa? Wana muujiza gani Mungu aliowateremshia? Mnaujua muujiza wao? Naam? Hamuujui? Nataka niwadokolee. Muujiza wao wa kwanza ni kuwa na mamlaka ya kuendesha nchi yao. Huo ndio muujiza wao wa kwanza, kwa sababu serikali inapata fedha kutokana na vyanzo ambavyo ina mamlaka navyo na kuweza kuvisarifu. Leo ukitumia simu uliza kodi yake inakuja Zanzibar. Ada wanazotozwa hawa inakuja Zanzibar. Naam. Posta ya Muungano. Mafuta na gesi Muungano. Usafiri wa anga, hizo ndege mnazopita Muungano. Usafirishaji wa anga ukitaka kufanya shughuli zake Muungano, ukapige magoti Dodoma sasa hivi. Maana aliona Dar es Salaam karibu akatupeleka Dodoma. Huo ndio muujiza wa kwanza tunaposema sisi, tunaposema nchi hii kama tunataka kuendelea kama wenzetu visiwa vidogo vidogo, tena hawana kitu, sisi tuna kitu, tuna rasilimali. Hii nafasi tulionayo tu ya kijiografia ni rasilimali ya kutosha. Tumekwenda kwenye hizo nchi. Mimi nimekwenda kule mwaka nilokwenda Mauritius, katibu wao mkuu wa utalii aliniambia kama ingekuwa jambo la kutuwazima, mngetuwazima pale mliponye miaka 10 tu, mngeona tutakavyopiga mbio. Na kweli kule kule waliko leo Mauritius ndio kwa kipato, kwa wastani wa kipato cha mwananchi, ndio nchi tajiri kuliko zote kwa Afrika. Sisi hapa matajiri wa kelele za maendeleo. Na sisi tunauliza kwanza, hata wewe mnaosema mkajidai maana wana kinywa kipana bwana, wakija hilo, lakini mnashindana na nani? Maana sisi hatujawahi kuwa na serikali au vipi? Mkasema nyinyi mlipokuwepo hamkuyafanya haya, sisi tumeyafanya. Kwa hivyo ndugu zangu, muujiza wa kwanza, na ndio maana sisi tutaendelea kupambania mamlaka ya Zanzibar kuendesha shughuli zake, kuendesha shughuli za wananchi wake, kutafuta maendeleo kwa nchi hii na watu wake. Waje watuambie, ndio wale wasema mjomba hapa. Kuna mtu ukimuona bwana utasema kuna watu nchi hii wamepewa madaraka makubwa si kiasi chao.
Unataka kuilinganisha Zanzibar eti na California? Mimi sikuamini kwanza. Au mtu huyu ana cheo hichi? Hata kumbe hafahamu tunachozungumza. Hata duniani hayupo, lakini kapewa mamlaka makubwa. Lakini tunafahamu kwa wenzetu wao, aseme asukume, abaki kwenye nafasi. Ndio maana nazi ziliadimika hapa mjini alipoambiwa anataka kuondolewa. Nazi ziliadimika mjini. La pili, ndugu zangu, muujiza walionao ni utawala mwema. Ni utawala mwema. Sisi tujiulize, ikiwa mtu haya mepesi kashindwa kuyafanya, hivi ingekuondolea nini kurekebisha watu wasiuane tena? Si umefanya, umejenga, au vipi jamani? Kelele kweli kweli, pesa za serikali zinatumika kweli kupambia kwamba watu wameleta maendeleo 400 kwa 400. Lakini sasa mbona baada ya yote uliyofanya hivi, sisi majuha watu wa nchi hii hatuoni uliyofanya? Sasa wewe huwezi kujihukumu, waachie watu wakuhukumu, ndio utaratibu. Kama kweli umeleta maendeleo na mwenyewe unaamini, waachie. Sasa leo kabari wewe, kikumbo wewe, piga wewe, danganya wewe, ghilba wewe, dhulma wewe, unachotaka nini? Watu wasitoe sauti zao wakakuhukumu. Hii nchi yao, hii si nchi ya baba yake mtu, hii si nchi ya mama yake mtu, hii si nchi ya mshangazi yake mtu. Hii nchi yenu wananchi, na nyinyi ndio wenye ufalme, ndio wenye maamuzi ya kuamua kwamba bwana, tunakutaka kweli umefanya. Sasa wewe unajinadi tumetekeleza ilani asilimia mia ngapi sijui. Ilani jamani, msitufanye majuha. Kama mtu ulitoka pahala kuna majuha, si Unguja, si Zanzibar, si Pemba. Nchi ya watu wastaarabu, wameamka, wanajua miaka na miaka. Hii nchi hii bwana, sisi tumo kwenye rekodi za ulimwengu, wanaita Guinness Book of World Record, kwamba ndio nchi pekee yake duniani ambayo mtu kapata kiti cha ubunge kashinda kwa kura moja, kiti cha Chake Chake ni Zanzibar. Tume kwenye kumbukumbu za dunia, World Guinness Record, haijatokea. Kwa hivyo ujijue, watu wa nchi si mbumbumbu, si wajinga, wanafahamu. Watu wanafahamu kwamba ilani ya uchaguzi ni bidhaa ya chama kupeleka kwa wapiga kura. Ukiwa na uchaguzi, hiyo ilani ndio itakuwa na maana, kwa sababu itaonesha watu waliichagua, walikupa ridhaa, nenda kaitekeleze. Kama ulikuja na burungutu lako ukapiga watu, ukaua watu, ukapata mamlaka, ilani ya nini tena? Ilani inakufa. Usitupotezee muda, usitupotezee muda, tuondolee kiwingu hichi. Hai, ilani unaizungumzaje ilani kama hakukuwa na uchaguzi? Jamani, tusaidieni, waelimisheni hawa, wafundisheni. Ndio maana tunasema tuwe na uchaguzi. Jamani, mimi nasema kumpa mtu haki yake, ukajipima Miaka 4 umefanya unavyotaka. Unaogopa nini? Mungu, ndugu zangu, Mungu anatuonesha hawa siwo. Utaogopa lipi? Na sisi tunachosema tutakuja ukifika wakati kuwaonesha haya yanaitwa maendeleo, watu wamekula kiasi gani. Tuliwaambia kule Pemba, na hapa narudia kwamba saa hizi tunaukagua tu mshipa. Sasa hivi tunafanyaje? Mshipa tunaukagua, ikifika wakati wa kuupasua, ukitoka maji, ukitoka damu, tutaupasua. Tumeelewana? Kwa hivyo tunachosema kwamba hawa ikiwa yote haya yamewashinda kwa wema, kwa watu, kwa binadamu, baada ya kuonesha ubinadamu, baada ya kuua watu, tujirekebishe, angalau Mungu anaweza kuwasamehe. Tutafute nchi hii tuendeshe, tuwakabidhi wananchi mamlaka yao. Hawataki, yote wamekataa. Lakini anataka aje mtu ajisifu aseme tumefanya maendeleo. Maendeleo, maendeleo ya kukopa tokea lini? Nchi iwe na mamlaka, iwe na uwezo, ilete maendeleo. Ndio tunalolisema. Sasa hata kama hili pia hulijui wewe, unatakaje tukupe tena watu wakupe ridhaa? Ndio maana unajua kwa watu hawa walivyoamka, hawa labda ni wapige kibiru, lakini na kibiru mwaka huu tutabiruana. Kama ni kibiru, kama ni kibiru, maana ustaarabu hamuwezi, mnaweza nini? Uungwana hamuwezi, mnaweza nini? Kwa hivyo sisi tunawaambia hayo tunayoyajua mtakuja kuyasikia, wanayoyapanga mtakuja kuyasikia, lakini tukumbuke, maana wakija mbele za watu, watu wema kweli kweli, na wakija mbele za watu, watu wema kweli kweli, wanaitwa viongozi wa dini, tuombe nchi amani. Amani upi jamani? Unapiga kaba, unamzuia mwananchi asipewe haki yake, unamtafuta asiyokuwa na haki apewe haki, unauza nchi, halafu unahubiri amani. Jamani, angalau tieni aibu japo kidogo. Kama mmeshindwa kuwa na, basi azimeni japo mpake kama poda au mpake kama wanja, msende uso mkavu, watu watawajua. Kwa hivyo ndugu zangu, tunasema kwa nini ni wa kuinusuru Zanzibar? Ni kwa sababu hawa tumeonesha tulivyoingia, waliopewa na yao, hata moja, hata moja, hata robo, hata moja. Wamekuja wanajipanga tena kurudia yale yale ya 2020. Na ndio maana wanasema Waswahili, ikipotea dalili, ikipotea asili, tazama dalili na amali. Kama umesahau hawa ni watu gani, tazama mambo yao.
Tazama vitendo vyao. Ndio maana anasema jamani, Mungu mnataka atuoneshe vipi? Hawa sio, hawana habari na mamlaka ya nchi hii. Mwisho ndio hao wengine wanasema Zanzibar kama California. California ilitekwa jamani, watu walipigana vita wa Marekani na Mexico 1846, 1848 wakafikia makubaliano 1850. California ndio ikawa jimbo la 31 la Marekani. Someni. Wasome. Hamujui historia ya nchi yenu, hamujui historia ya dunia. Ndio maana usema hawa jamaa wajasiri kweli kweli kwa kuropoka bwana. Kwa hivyo ndugu zangu, hayatutoshi hayo kuona kwamba jamani tuna kazi. Tukishindwa hawa yote waliowafanya hivi, ijue hii ni awamu ya kwanza, tamu ya kwanza. Hawa tena unakuja hii Zanzibar itakuwa wapi? Mnakaa maeneo haya nyie mnajua hapo Amani mkoa hapo, mnajua vituko vyake. Waulizeni walioko Nungwi, waulizeni walioko Paje. Kuna Zanzibar tena? Naam, hakuna. Hayo mwakwapuzi mtakuja kuyasikia. Ndio nasema sasa hivi tunacheki tu mshipa huu. Kama tuje na kisu au jambia au msumeno. Tena msumeno wa jambeni wanasema. Kwa hiyo tunachosema ndugu zangu, haya yatoshe. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, katuonesha mwisho wa kutuonesha, kawavua nguo, kaonesha dalili zao, kaonesha hulka zao, kaonesha tabia zao, kaonesha nyendo zao. Nataka nini tena? Jamani ndugu zangu, tusifanye makosa. Nchi hii itafika pabaya. Leo umeletewa 68,000, huko unakokwenda utaletewa wangapi? Naam, utaletewa wangapi? Watoto wenu, watoto wetu, wajukuu zetu watakuja kuwa wageni katika nchi yao. Sisi tunasema hatuna shida na wageni, ukiwa na neema wageni utapata, lakini tunasema shemegi harisi, au vipi? Mkwe harisi, tunatakuwa na mahaba naye, tutakuwa ni mwenzetu, atakuwa ni wetu, lakini ukija urithi hayumo. Na hata kama ni mpenzi, hawara pia harisi. Mpende utakavyompenda, lakini hawara harisi. Mchomolee kitu umpe pembeni, lakini usimtie kwenye hesabu ya mirathi. Ndio tunalokataa, ndio tusilotaka, na kwa hili hatutokubali. Kama ni kibiru, kama ni kibiru, hatuwezi kukubali ujinga huu. Hatuwezi kukubali ujinga wa kuiuza nchi yetu kwa sababu ya maslahi ya watu ya muda mfupi. Kwa hivyo ndugu zangu, tusifanye makosa. Nchi hii twendeni tukainusuru. Madhumuni yetu, lengo letu. Madhumuni yetu, lengo letu. Tuichukue nchi hii, tuinyooshe, tuwakabidhi vijana wetu. Sisi hamtosikia mitano tena. Sisi mitano inatutosha kuinyoosha nchi hii, tukawakabidhi vijana wetu, tena sio wa ACT tu. Awe wa CCM, awe wa CUF, awe wa Chadema, hii ni nchi yao. Tuwaachie washindane katika kujenga, katika kupeleka mbele nchi yetu. Ubaguzi huu wa kijinga, fujo hii ya kijinga, wizi huu wa kijinga, dhulma hii ya kijinga, watakuja kuuana. Tunachosema lazima tufike pahala nchi hii tuinyooshe, tuwajengee misingi.
Tuwajengee misingi madhubuti ya nchi zinavyoendeshwa. Hii nchi itafika mbali, ina uwezo wa kwenda mbali, lakini sio chini ya ujinga ujinga huu, sio chini ya dhulma hizi, sio chini ya maigizo haya. Ndugu zangu, jamani, hili ni jukumu. Tumshukuru Mungu, sisi katuonesha njia, katuonesha mwangaza, tushikamane nao, tushikamane, tusifanye huu ni mwaka wa mapambano. Ndugu zangu, tumefahamiana, tuko tayari katika hili, tuko tayari. Hebu kama tuko tayari tujenywe mkono jamani. Kama ni kibiru, kama ni kibiru, wakitaka ungwana, sisi tumetangulia. Mimi nashukuru sana ndugu zangu, tujitokeze tukatimize wajibu wetu. Asanteni sana.